Na wakati huu ni wakati wa kuomba baraka kwa ajili ya wateule wake, watoto wake waliokuja na zaka. Ninaomba uliyepita hapa mbele, inua mkono wako, na mimi nitakwenda kuomba kwa aliye juu sana. Baba Mungu mtakatifu, uketie mahali pa juu, uliye Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Israeli, ninakushukuru kwa wema wako, kwa kutupatia nafasi hii tena kwema nyumbani mwako tukuabudu. Na wakati huu watoto wako wamesimama katika madhabahu hii wakiwa na zaka. Baba, ninaomba nyosha mkono wako ukabariki. Bariki mashamba yao, bariki ofisi, biashara, huduma pamoja na mifugo. Timiza ahadi zako Baba yetu ulizoahidi tangu zamani, katimize Bwana. Bariki pia uliahidi kuharibu yoyote anayekuja kinyume nao, yaani shetani na kazi zake zote, kwa jina la Yesu wa Nazareth zikashindwe. Bali kwa mkono wako mwema watumishi wako ukawabariki, ukawainue, ukapatie nafasi sawa sawa neno lako. Ee Baba, nashukuru kwa sababu umesikia, utafanya. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu abariki sana. Sifa na kuabudu.
Haleluya. Haleluya. Amen. Ni muda wa kumsifu Mungu. Karibu twende tukamsifu Mungu. Simama twende tukamsifu Mungu. Amen. Unaweza kusalimiana na jirani yako. Salimia jirani yako huku unajiandaa kumsifu Mungu. Yesu.
Amen. Amen. Walimu wa watoto, tunaomba leo tuwe wote humu. Tuwe wote humu maana tuna mgeni leo. Kwa hiyo cha mgeni ni vizuri kula pamoja na walimu wa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo darasa lenu litakuwa wiki inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupige makofi Bwana Yesu mara moja. Amen. Na aha, nimekumbushwa kwamba kwa sababu sasa walimu hawaendi kule kwa darasa lao, watoto walimu wa sasa watoe sadaka. Asimame hapa awakaribishe watoto wake, atoe sadaka hapa. Amen. Lakini leo